Karibu mtazamaji wa Media Wire Express katika chambuzi za kurasa za magazeti leo tarehe 20 ya mwezi wa pili mwaka 2025. Langu jina ni Hassan Magulumali, nyuma ya kamera ni Joseph Mwana wa Isangura. Mkononi kwangu nimekamata gazeti la Mwananchi na tunaanza nalo hapo. Mwananchi wao wameandika Chadema njia panda, Chadema njia panda, no reform no election. Hiyo ni kauli mbiu ya Chadema, chama cha demokrasia na maendeleo. Wanasema kauli ya Lissu kuhusu uchaguzi za wavuruga makada waliojipanga kuwania nafasi mbalimbali Oktoba 2025. Sakata teuzi wa kina Mnyika Lema lachukua sura mpya, msajili atoa kauli Mchome sasa akalia kutikavu. Hiyo ni habari kutoka gazeti la Mwananchi hapo, lakini kuna nukuu mbalimbali hapo zinasema. Tunaanza na nukuu ya Tundu Lissu ukisema hatuzungumzi kususia uchaguzi, hatutasusia bali tutaenda kuwaambia Watanzania, jumuiya za kimataifa kwamba kama CCM na serikali hawako tayari kufanya mabadiliko kwenye mfumo wa uchaguzi, uchaguzi wa mwaka huu usifanyike kabisa. Hapa tunaona kuna nukuu nyingine. Huyu ni mmoja wa wajumbe wa kamati kuu anasema watu tunataka kushiriki kwenye uchaguzi na wapo ambao tayari wamejiandaa kugombea nafasi mbalimbali, lakini ukisikiliza kauli za mwenyekiti wetu ni kama hataki hata tujiandae kwa uchaguzi. Mpaka sasa hakuna kada aliyeonyesha nia kugombea urais kupitia Chadema mwaka huu. Huyu ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema, lakini hawakumuonesha sura yake wala hakutaja jina lake. Ni nani na kwa nini anatoa taarifa hii, tutajua mbele ya safari. Soma gazeti la Mwananchi ukurasa wa 4 na wa 5. Habari hii imeandikwa kinaga ubaga. Sasa unaposema no reform no election, hayo mageuzi yatafanyika ukiwa nyumbani. Anayetaka mageuzi aje tukae mezani, na rais ameruhusu maridhiano kupitia 4R. Tujadiliane, tufanye hilo kwa maslahi ya nchi. Eliakim Maswi, katibu mkuu katiba na sheria. Hiyo ni kuhusu habari ya Chadema hapo, lakini kuna habari hapa ukurasa wa pili wao wanaandika mchezo mchafu CCM, misiba ndoa za tajwa. Huyo ni Dr. Nchimbi anasema hivyo, na nukuu yake inasema mtu anasema kumbukumbu ya marehemu bibi yake aliyefariki dunia mwaka 1970 anaalika wajumbe 3,000 na kwenye kumbukumbu anatoa na posho. Mtu ana birthday anaalika watu na wote wamevaa sare za CCM, na sasa hapa imezaliwa CCM au umezaliwa wewe? Dr. Nchimbi huyo anasema hivyo, umezaliwa CCM au umezaliwa wewe, kwa sababu watu wanaalikana kwenye mabirthday yao na wanapewa hela wakiwa wamevaa sare.
Nadhani kupitia baadhi ya vyombo vya habari mmeanza kuona baadhi ya wabunge wanapitisha fomu ati za wanachama kujiorozesha kutaka apitishwe kwa mgombea. Hiyo kitu haipo. Hiyo kitu natuma salamu kwa wanaofanya hivyo kwamba wanapoteza muda wao bure. Wanachofanya ni kulazimisha tu tufikirie kuengua majina yao. Kwa nasema watu wote ambao wameanza mchezo wa kupitisha fomu kwa wanachama na viongozi kutaka wapitishwe kama wagombea pekee waache mara moja mchezo huo. Lakini vile vile vimeanza vikao vya matamko, mikutano mikuu, halmashauri kuu, mkutano wa wanachama, kutoa tamko kwamba baada ya utekelezaji mzuri wa mbunge wetu, diwani wetu apite bila, na watumia salamu kwamba hakuna hiyo kitu. Wanachama wote watagombea.
Na kadri utakavyohamasisha matamko kwenye maeneo yako ndivyo ambavyo tutakuengua kirahisi zaidi.
Joto la uchaguzi mkuu linazidi kupanda na kuwafanya wanasiasa kuwa wabunifu katika kuhakikisha wanapata nafasi za uteuzi ndani ya Chama cha Mapinduzi CCM. Mambo yamezidi kupamba moto, wakati ikiwa habari hiyo ni ukurasa wa pili kuhusiana na joto CCM, michezo michafu iliyoko huko. Aliyefutwa kazi kisa darasa la saba ruksa kumshtaki rais, habari ukurasa wa 3. Ili ni jipya kabisa limekuja, lakini tukisoma hapa habari nasema M23 majeshi ya DR Congo wanavyoacha vilio kwa wasafirishaji. Madereva wa malori kutoka Tanzania ni miongoni mwa waathirika kwenye vita kati ya vikosi vya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23 vinavyoendelea mashariki mwa nchi hiyo. Habari ukurasa wa 14 unaipata kinaga ubaga na uweze kuona nini ambacho kinaendelea. Nipashe wao wanaandika Nchimbi afichua mbinu chafu CCM, aanika ya kuistua safari ya makada kuwania uongozi, adokeza mchujo unawasubiri. Habari ukurasa wa pili. Tukenda kuna habari hapa anasema kutoandika hosia kwa tamalaki kampeni kisheria ya Mama Samia. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amesema kushindwa kuandika wosia ni moja ya matatizo yaliyobainika. Habari hiyo ukurasa wa 4. Mufti alaani mwalimu wa madrasa kuwapiga wanafunzi. Habari ukurasa wa 3. Tukienda ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe, wao wanaandika Jamhuri ya dai haijapata amri kumpeleka Dr. Slaa kizimbani. Ukurasa wa 5 naandika maandamano ya Chadema kudai kigogo aliyetoweka Mwanza yasitishwa. Habari ukurasa wa 10 nasema matusi na ulevi vya mponza meneja, hatua kumtumbua zaelekezwa kwake. Matusi na ulevi, meneja aponzwa na hivyo vitu viwili.
Amewasiliana yeye mwenyewe na watumishi sita kutoka ofisi ya waziri mkuu. Wanaenda, kuna tukio kubwa Geita. Akawaambia mkifika hiyo mida ya saa 2 saa 3 mtahudumiwa bila tatizo. Mida ya saa 10 saa 9. Kumbe alikuwa hajanywa. Akisha kunywa huyu bwana anakuwa mtu mwingine kabisa. Bahati mbaya wale watumishi wamefika hapa majira ya saa 3 usiku. Wakapiga simu huyu kuanzia hiyo saa 3 usiku mpaka saa 4 simu haijapokelewa. Ikaja kupokelewa saa 4:30 usiku. Aliwatukana matusi ya nguoni huyu bwana. Akawaambia nyinyi ni nani mnanipigia usiku huu simu? Mimi nipo kwenye starehe zangu. Huyu. Who are you by the way? Aliyekupa mamlaka ya kunipigia mimi manager wa kituo wa Jipsa usiku huu niamke niache starehe zangu nije kuhudumia? Nani aliyekupa mamlaka hiyo? Unajua mimi nikafikiri wale jamaa wamekaa hapa watumishi sita kutoka ofisi ya waziri mkuu. Wana magari, asubuhi kuna tukio Geita na waziri mkuu, aidha na waziri mkuu au naibu waziri mkuu ndio mgeni rasmi. Wanatakiwa wafike usiku wafunge mahema na kila kitu. Na mizigo yote wanayo, wamepaki hapa Tabora. Wakatutafuta, mwisho wakanitumia message saa 5 usiku. Nilivyoiona message ile nikawapigia, wakanieleza walichokumbana nacho hapa. Nikamwambia hebu nipeni namba, ni kweli ni manager wa Jipsa watukane kiasi hicho? Wakasema ndio mkuu. Nikampigia na kweli akapokea, simu moja tu akapokea. Alipopokea akasema wewe ni nani unayenipigia usiku huu? Nikamwambia mimi naitwa Chacha, mkuu wa mkoa wa Tabora. Chacha ni nani? Nikamwambia mkuu wa mkoa wa Tabora. Who are you by the way, mkuu wa mkoa wa Tabora unipigie simu usiku huu? Hukujua nipo kwenye starehe zangu Arusha? Yeye huyo nikarekodi na maneno hayo. Nikamwambia hivi unajitambua unachozungumza? Akasema nakutambua na najitambua. Tena ukome kama ulivyokoma ziwa la mamako.
Tunamaliza hivyo katika gazeti la Nipashe. Habari Leo wao wanaandika CCM yaonya njama wabunge madiwani, yagundua janja yao kutaka kuwa wagombea pekee, yaisifu serikali kwa kuwaletea maendeleo wananchi. Habari ukurasa wa 3.
Nadhani kupitia baadhi ya vyombo vya habari mmeanza kuona baadhi ya wabunge wanapitisha fomu ati za wanachama kujiorozesha kutaka apitishwe kwa mgombea. Hiyo kitu haipo. Hiyo kitu natuma salamu kwa wanaofanya hivyo kwamba wanapoteza muda wao bure. Wanachofanya ni kulazimisha tu tufikirie kuengua majina yao. Wanasema watu wote ambao wameanza mchezo wa kupitisha fomu kwa wanachama na viongozi kutaka wapitishwe kama wagombea pekee waache mara moja mchezo huo. Lakini vile vile vimeanza vikao vya matamko, mikutano mikuu, halmashauri kuu, mkutano wa wanachama, kutoa tamko kwamba baada ya utekelezaji mzuri wa mbunge wetu, diwani wetu apite bila, na watumia salamu kwamba hakuna hiyo kitu. Wanachama wote watagombea, na kadri utakavyohamasisha matamko kwenye maeneo yako ndivyo ambavyo tutakuengua kirahisi zaidi.
Neema ya afya kwa wanaoishi visiwa vidogo Zanzibar. Neema gani hao wanapata? Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi akiwa katika moja ya boti za kusafirisha wagonjwa kushoto baada ya kuzindua Unguja jana. Habari hiyo ukurasa wa 3. Picha inaonyesha hapa Rais Mwinyi akiwa katika boti ya kusafirisha wagonjwa. Mpango aita Korea fursa za uwekezaji. Habari ukurasa wa 2. Marais 7 kuja mkutano wa kahawa Afrika. Habari ukurasa wa 7. Sasa hivi tunapata neema ya kutembelewa na viongozi mbalimbali wa Afrika na ulimwengu kwa ujumla. Majaliwa aguswa migogoro ya mirathi, ahimiza kuandika wosia, ataka mawakili vijijini. Habari kamili ukurasa wa 2. Tumalize na habari hii kutoka kule Kisarawe, inasema mkulima Kisarawe mbaroni akidaiwa kumuua mke mtoto. Habari ukurasa wa 20. Sasa tunatoka katika gazeti la Habari Leo tunakwenda gazeti la Uhuru. Uhuru wanaandika Balozi Dr. Nchimbi awakemea wabunge leo. Imetamalaki habari ya Balozi Dr. Nchimbi. Kuna habari picha hapa inaonyesha Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi akikata utepe kuzindua boti tatu za kusafirisha wagonjwa ambulance boats mjini Unguja, Zanzibar jana. Kutoka kushoto ni katibu wa Baraza la Mapinduzi na katibu mkuu kiongozi Mhandisi Zena Ahmed Saidi, kaimu mkurugenzi Benki ya Dunia Milena Stefanova, waziri wa afya Zanzibar Nasoro Ahmed Mazrui, meneja wa Benki ya Dunia kanda ya Mashariki na Kusini mwa Afrika Dr. Ernest Masia, na kulia ni mkuu wa mkoa mjini Magharibi Idrisa Kitwana Mustafa. Picha na Ikulu. Picha hiyo ikionyesha viongozi hao, Dr. Mwinyi naye akiwa nakata utepe. Mama Samia Legal Aid yafikia wananchi zaidi ya milioni 1. Habari ukurasa wa 10. Mwalimu wa madrasa adaiwa kufanyia ukatili watoto. Mwalimu wa madrasa Musa Bashiru wamepandishwa kizimbani katika mahakama ya wilaya ya Temeke, Dar es Salaam, akikabiliwa na mashtaka ya ukatili dhidi ya watoto wa madrasa. Ukurasa wa 19 habari hiyo imeandikwa. Mambo yazidi kunoga sekta ya afya Zanzibar. Rais Mwinyi azindua boti maalum za kusafirisha wagonjwa. Habari hiyo tayari tushasoma hapo. CCM imejipanga kushinda kwa haki. Dr. Mpango, Tanzania Korea kuendelea kushirikiana zaidi. Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango amesema Tanzania inathamini na imedhamiria Kuimarisha ushirikiano baina yake na Jamhuri ya Korea ulioanza tangu mwaka 1992 kuchagiza maendeleo katika sekta mbalimbali. Habari ukurasa wa 3. Na sasa tunamaliza kurasa za mbele za magazeti, tunakwenda kurasa za